Ndugu zao ambao wamepotea katika mapambano, jamaa zetu, makamanda wetu ambao wamepotea, hatujawasahau na hatutawasahau kamwe. Lakini pia tutakuwa na mazungumzo sasa na kufarijiana. Kwa hiyo itafanyika tarehe 7 na tunaiandaa kwa uzito wa kipekee kabisa. Lakini pili, katika kutekeleza no reform no election, tutaanza sasa kuzungumzia ugawaji, upolaji, utapanaji wa rasilimali zetu. Kanda ya Victoria imejaliwa rasilimali nyingi sana. Ni ardhi inayomiminika asali na maziwa. Nenda Kagera. Kagera kila siku inatoa umande kwa sababu ardhi yake bado ni mbichi, ni equatorial region, mvua masaa yote, lakini bado watu wake ni maskini. Kwa tutazungumzia rasilimali, ongelea madini. Kwa mfano, Geita ambayo 70% ya ardhi yake ni madini, lakini unaambiwa leo hawa Wachina mnaowaona ndio wanaomiliki migodi yetu ya Geita. Asilimia kubwa ya migodi inayochimbwa Geita, iwe wachimbaji wadogo wadogo, wengi wamewekeza Wachina. Wamewanunua Watanzania wetu, kwa sababu Watanzania hawana mitaji ya kuchimba, wanapewa leseni Watanzania hawana mitaji, serikali inaweka complication, haiwezi kuwawezesha, inabidi wauzie Wachina, kitu ambacho tutaanza kukisema hivi karibuni. Lazima tuanzishe vita kali ya kupinga upolaji wa rasilimali zetu, na hii itakuwa ni sehemu ya kuwaenzi wapambanaji wetu, mashujaa wetu akina Alphonce Mawazo. Mawazo aliamini sana kwenye kulinda almasi, dhahabu, madini na kila kitu, ziwa Victoria aliamini sana. Kwa hiyo tutaanzisha operation maalum katika siku za kampeni hizi za kulinda rasilimali zetu. Samia toka ameanza kuongea hatujasikia sauti ikisema atalinda rasilimali. Huko yeye hana msamiati huo. Samia hajaongelea ufisadi, Samia hajaongelea rushwa, Samia hajaongelea chochote ambacho kinawasili wa Tanzania. Samia anawadanganya Watanzania eti atawatibisha mioyo ama moyo atatibu bure. Wakati leo tu hata kama ungekuwa na fedha hakuna matibabu ya kutibiwa magonjwa ya moyo, hata kama ungekuwa na fedha. Yaani una fedha hauwezi ukatibiwa sawasawa. Inakuwaje mtu ambaye hana fedha atatibiwa sawasawa? Kwa Samia anawahadaa Watanzania, anawadanganya kwamba atawatibisha bure, sijui atafanya nini. Haongelei habari ya kulinda rasilimali zetu. Sasa hayo yote katika kumbukizi ya mashujaa wetu tutaifanya kama ajenda ya kusukuma. Na kwa kweli mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mashujaa, kuzungumza yale ambayo waliyapigania, sisi tuyaendeleze. La mwisho ninaomba tu wale ambao kanda ya Victoria mnanisikiliza, kama kuna mtu amepatwa na madhila katika kupigania haki, pengine hatuna rekodi zake ofisi ya kanda, tunaomba tafadhalini sana wasiliana na mimi ama na mwenyekiti au na kiongozi wa ngazi ya mkoa ama wa wilaya yako ama jimbo lako. Sisi atatupatia taarifa tumuingize huyu mtu na tufuatilie. Watu wengi sana wanapotezwa. Nimepata taarifa jana, kuna mtu mwingine Katoro ametekwa. Ni huyu ni mchimbaji ametekwa, mpaka leo hajulikani alipo. Kwa watu wanatekwa sana, utekaji umekuwa kama kuku tu, yani kama mwewe ananyakua kakifaranga, kuku analialia pale, anapiga kelele, baada ya nusu saa kuku ameshasahau, baada ya dakika mbili kuku ameshasahau kwamba kifaranga changu kimenyakuliwa. Watu wananyakuliwa mno mno mno, na ninadhani niwaombe, ni muhimu sana siku nyingine tuanzishe session ya kitaifa ya kuwafundisha watu wetu namna ya kukabiliana na watekaji. Utekaji upo, watu wanatuwinda, tunawindwa kama samaki. Kwa hiyo niwaombe sana watu ambao mnanisikiliza kanda ya Victoria, kama kuna mtu ametekwa, amepotea, hamjui ndugu yenu yuko wapi, ama amepata madhila katika harakati za kupigania haki, tafadhalini sana, tunaandaa orodha ya kuwakumbuka mashujaa wetu. Ngazi ya wilaya, wapeni viongozi wetu wa wilaya, tuna wenye viti na makatibu. Kama haunaweza ukapata ukashindwa, basi wape mkoa, tuna mwenyekiti na katibu au kiongozi wote ngazi ya mkoa. Lakini sisi kanda pia tupo, tupeni. Kama sio mimi, mwenyekiti yupo ama mtendaji yoyote ngazi ya kanda, tuwasiliane ili tuweze kufuatilia hizi habari za watu waliotekwa.
Ninaomba kuwasilisha, asanteni sana.
Asante sana katibu wa kanda ya Victoria. Nilimuona mwenyekiti aliingia. Apollo kama yupo tumsikie mwenyekiti.
Yes, nipo.
Karibu sana mwenyekiti.
Nashukuru sana na wasalimu wote mliopo hapa na nitakuwa very brief. Nafikiri nianze tu kwa kusema kwamba mtu yeyote ambaye yuko Chadema leo mpaka sasa kwangu wote ni mashujaa. Sasa tunao mashujaa waliopo leo kwa sababu toka chama chetu kilipoanzishwa madhila ambayo tumepitia, misukosuko, wengine wamekata tamaa, wengine waliondoka, wengine wamekufa, wengine walifungwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo kwenye chama chetu mpaka leo, kwangu mimi huyo ni shujaa. Kwa tunao mashujaa waliopo ambao tuko hai, lakini pia tunao mashujaa ambao kama hao waliotekwa, wengine walikufa, wengine wana ulemavu kwa sababu ya hii process ya kupaza sauti na kupigania haki katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wanachadema wote popote walipo, kwangu mimi wote ni mashujaa. Sasa haya yanayotokea katika nchi yetu leo yametokea maeneo mengi duniani, yaani katika nchi mbalimbali ukiangalia, ukifanya sample. Na mimi namshukuru tu Mungu leo kwamba nchi yetu imepiga hatua sasa, pamoja na kwamba maumivu ni makubwa leo, watu wanauawa, watu wanatekwa, lakini kuna faraja kubwa leo unapoona hata viongozi wa dini wanajitokeza, wanatoa sauti yao. Unaona TEC wanazungumza, viongozi mbalimbali wa dini wanazungumza, maanake there is a concern. Watu wanaona. Hii ni faraja kubwa. Yaani kipindi kilichopita, labda miaka 5 iliyopita au 10, hatukusikia sauti kubwa sana kutoka kwa viongozi wa dini. Leo tunasikia hata sauti zao wanapinga haya yanayotokea katika nchi yetu. Kwa hiyo ni faraja kubwa na ni hatua kubwa tumepiga. Kwa hiyo sasa hatua tulionayo leo ndio Kenya ilikuwa nayo kipindi cha Rais Moi. That is about maybe some 20 years back au 30 years back. Walikuwa katika stage hii ambao watu wanatekwa, wanasiasa wanafungwa, watu wanaumizwa. Sasa hii inatuonyesha tu kwamba serikali yoyote duniani inapofika katika hii stage, manake wamefika peak, hawana kitu kipya, hawana ajenda mpya, they are about to collapse. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi kuzuia watu wasizungumze, wanatumia nguvu nyingi kuogofya watu ili watu wanyamaze. Kwa mimi nafikiri tu tutiane moyo kwa sababu hii ni process kutafuta haki katika nchi, uhuru wa kweli kama tunavyosema kwenye chama chetu, uhuru wa kweli, kutafuta haki, kutafuta demokrasia ya kweli is a process, na ni process ya maumivu sana. Kwa hiyo sisi ambao tuko Chadema mpaka leo lazima tuwe na open mind, tukijua kwamba tumechagua maumivu and we must walk this path. Kwa hiyo na tusiogope. Lazima katika hizi process lazima wengine waumie, na wengi kwenye chama chetu kila mtu ana jeraha. Kuna wengine wana majeraha yanayoonekana, mengine hayaonekani. Everybody has a scar. Kuna familia nyingi ambao hata nyumbani kwetu kakangu aliuawa kwa sababu ya hizi process za kisiasa. At least kila familia there is something, there is a scar. Kwa mengine yanaonekana, mengine hayaonekani, lakini hatukati tamaa. Kwa mimi wanachadema popote walipo, wanaotusikiliza hapa, ambao hawatusikilizi, popote pale tutapokutana nao, hiyo kwenye mikutano ya hadhara, tuwatie moyo kwamba pamoja na magumu tusikate tamaa, tuendelee, tupambane. Kwa sababu leo tukikata tamaa ni kwamba sisi tutakuwa tunasaliti wale wenzetu waliokwisha tangulia, ambao waliuawa, wengine walitekwa kwa sababu ya kuamini katika hii cause tulionayo leo. Wakina Mdude wameacha watoto wadogo. Zakaria hapa alikuwa anazungumzia kuhusu rafiki yangu my classmate Alphonse Mawazo aliacha mtoto mdogo sana. So tukikata tamaa actually tunasaliti dhamira njema Waliokuwa nao hawa wapiganaji wenzetu waliotangulia. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendeleze mapambano. Hali ni ngumu, na inawezekana huko tunakokwenda hali ikawa ngumu zaidi, lakini wanasema giza linapotanda sana, linapokuwa very dark, maanake kunapokaribia kukucha always giza linatanda sana. Kwa hiyo naomba niazime msemo wa Bwana Odero kwamba pamoja na madhila yote, naamini mbele kuna mwanga. Kwa tusikate tamaa, aluta continua, let soldier on, hata kama kuna magumu kiasi gani. Asanteni sana.
Asante sana hapo hapo mwenyekiti. Hujazungumzia uchafuzi ambao unaendelea hivi sasa. Naona kuna kampeni ambazo zinaendelea, wananchi wanatamani sana kusikia kutoka kwako. Kanda ya Victoria, mnasemaje kuhusu haya yanayoendelea hivi sasa?
Hii kitu hizi kampeni zinazoendelea
Ndiyo, pamoja na uchafuzi ambao utafanyika 29 Oktoba.
actually ni hata hiyo sikuzungumzia kwa sababu haina, unajua mtu yoyote mwenye akili timamu anajua nchi yetu kwa sasa hakuna uchaguzi. Yaani wewe, yani it's just a common knowledge. Hata nikipita mtaani tunaongea na wananchi tukutana, yaani kila hata mwananchi wa kawaida ambaye hajaenda shule anashangaa hicho kinachoendelea. Kwa hiyo nafikiri actually hakuna uchaguzi na hata matokeo yake hata wewe utashangaa kwa sababu hata figures zitakazotolewa kwenye uchaguzi zitakuwa doctored, yani ni namba tu ambazo zitatengenezwa hapo. Rais ameshinda kwa sababu asilimia hii, ameshinda, anashindana na nani? Kwa actually hakuna uchaguzi.
Ni sahihi.
Yani huo uchaguzi gani ambao 90%, 95% wa bunge wote wamepita bila kupingwa? Kila mtu anakwambia amepita bila kupingwa, kila mtu amepita bila kupingwa. Kwa hiyo actually hakuna uchaguzi. Kuna na ni bahati mbaya sana kwamba tumefika wakati tuna serikali ambayo haina aibu, chama ambacho hakina aibu cha CCM hawana aibu. Ndio maana wanaweza wakaiba rasilimali za nchi, wakachukua hata bandari wakawapa watu, hawana aibu. Kwa hiyo hata hii wanaoita uchaguzi, actually hakuna uchaguzi, lakini kwa sababu hawana aibu, wao wanaendelea na process ambayo actually sitaki kuita hata haramu, actually there is no process. Kwa hiyo wanachofanya ni ule mchezo wa watoto tukiwa wadogo, mara unajifanya una mchanga unapika ugali, wakati in real sense hakuna ugali, wewe unapika tu mchanga, kwa sababu wanashindana na Rais Samia anashindana na kivuli chake. In real sense kwamba hakuna uchaguzi katika nchi yetu. Kwa hiyo hichi wanachofanya ni utoto tu na kujidanganya na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho lakini watalipa gharama. There is a price to pay. Yani hao watu tukiachwa nao, sisi kikubwa ni kwamba tuendelee kupigania reforms. Tukipata reforms ambayo ni ya kweli, twende kwenye uchaguzi ambao kila mtu akipiga kura yake, yani iwe kama Kenya. Kenya ukishinda ubunge sio mpaka umobilize wananchi kwenda kulinda kura yako, utatangazwa hata ukiwa nyumbani kwako kwamba kura ya kila mtu inaheshimika. Kwa hiyo tuendelee kupigania reforms, tupate reforms ya kweli, twende kwenye uchaguzi wa kweli tutakapopata hizo reforms. Kwa hiyo hichi kinachotokea hapa, kuna uchaguzi huu ni utoto tu.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, Mheshimiwa Wenje Ezekia. Asante sana. Naomba nimlete kwenu.
Shukrani.
Mheshimiwa Mkurugenzi, nilikuwa na jambo moja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti amemaliza na kiitifaki kwa kweli ni mtu wa mwisho kuzungumza kwenye kanda, lakini kuna jambo moja ninaomba tu mwenyekiti pia aniruhusu. Kwa mfano tu kanda ya Victoria tu kwa takwimu ambazo tumezikusanya kuhusu hawa waliojipachika kugombea, kanda ya Victoria ina kata 505. Chauma in combination to ACT wameweka wagombea na vyama vingine vyote, yani wameweka kata 72 tu, yani katika kata 505 wameweka wagombea 72 tu, and that is the combination of Chauma, ACT and the others. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia 14 tu wameweza kuweka wagombea vyama vyote, ukiondoa CCM ambao wao wamepita kata zote bila nani. Kwa hiyo mwenyekiti alichokuwa nakisema nilitaka tu nikishereheshe kwamba in fact hakuna uchaguzi, ni uhuni tu. Asante.
Asante, naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti, mwenyekiti au katibu, karibu. Mheshimiwa Polo,
Asante sana. Nianze alafu mwenyekiti atahitimisha.
karibu.
Na ni wasalimu wote kwa salamu za chama. Kwa majina naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa kanda ya Serengeti, na kanda ya Serengeti inaundwa na mikoa mitatu: mkoa wa Shinyanga ambako ndipo makao makuu ya kanda, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Kama ambavyo wengine wamezungumza, kanda ya Serengeti ina historia ndefu sana ya struggle au ya mapambano ya kudai mfumo huru wa uchaguzi, na vile vile kupitia hiyo struggle imekuwa na wahanga wengi zaidi wa mfumo huu wa uchaguzi tuliokuwa nao, na tumekuwa na wahanga wengi sana wa mfumo wa uchaguzi kwa mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Tarime, wilaya ya Rorya na wilaya nyingine, lakini hizi wilaya mbili wamekuwa wahanga wakubwa sana wa mfumo wa uchaguzi wa ovyo ambao upo kwenye nchi yetu. Na kanda ya Serengeti kwa mara ya kwanza uchaguzi wa 2020 ulizalisha wakimbizi wa kisiasa na akiwemo mwenyekiti wa kanda Victoria Mheshimiwa Ezekiel Wenje ambaye alinusurika kuuawa Rorya. Baada yeye alinusurika kuuawa, lakini ndugu yake wa damu aliuawa siku hiyo. Vile vile na makamanda wengine. Vile vile kuna makamanda wengi sana walitoroka, walikimbia nchi na kukimbia nchi jirani kwa ajili ya kuokoa uhai. Tuna viongozi wetu wengi sana walikimbia kutokana na haya madhira waliyopata kwenye uchaguzi wa 2020. Lakini vile vile ukija mkoa wa Simiyu ambao kihistoria ni mkoa ambao wananchi wake wameamka sana kwenye ishu ya mabadiliko, na ni mkoa ambao majimbo yake almost karibia yote yamewahi kushikwa na vyama vya upinzani, Chadema, UDP kwa wakati fulani, kwa nyakati tofauti. Kwa ni mkoa ambao wananchi wake wameamka sana kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini vile vile mkoa mahanga sana. Na mkoa wa Simiyu unaweza kuwa na experience tofauti na mikoa mingine. Mkoa wa Simiyu, adui mkubwa wa mfumo wa mabadiliko wa nchi yetu kwa vyama vya upinzani hususan Chadema ni mfumo wa mahakama. Mahakama za mkoa wa Simiyu zipo hostile sana kwa viongozi na wanachama wa Chadema, na ilifika hatua tukamwandikia barua jaji mkuu kumweleza namna ambavyo mahakama za mkoa wa Simiyu zinavyotumika kisiasa kuminya haki na kuwaonea viongozi wa Chadema pale wanapofikishwa hapa mahakamani. Na ni juzi tu mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu aliyeshiriki kukamata kura feki za uchaguzi wa serikali za mitaa alihukumiwa mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 200,000. Lakini vile vile kuna makamanda wetu wakina Kilanja Kikaja walihukumiwa kifungo cha maisha na baadaye wakaja kutoka kwa rufaa. Wanachama na viongozi wetu wa wilaya ya Bariadi wamekuwa wahanga sana na mahakama za mkoa wa Simiyu. Meatu, viongozi wetu wengi walikamatwa na kuumizwa sana uchaguzi wa 2020 akiongozwa na mwenyekiti wa katibu wa mkoa ambaye alikuwa mgombea wa hilo jimbo, ambaye alipigwa nusura ya kuuawa na baadaye alikuja kutangaza kwamba amepata kura 48% ya kura za ngazi ya ubunge. Vile vile mkoa wa Shinyanga ambao kwa kiwango kikubwa sana kwenye issue kwenye uchaguzi wa 2020 Watanzania wote wanajua mwananchi yoyote akienda kupiga kura kwenye kituo cha kupigia kura anapewa karatasi tatu za kupigia kura kwa Tanzania bara, karatasi ya rais, mbunge na diwani. Lakini mkoa wa Shinyanga, jimbo la Kahama mjini, mgombea ubunge wa CCM aliyetangazwa alipata kura 32 na mgombea urais wa CCM kura zake alitangazwa ni 171,000. Yaani ni mara tano zaidi ya kura za mgombea. Nadhani ni mfano tosha kwamba namna ambavyo uchaguzi unaibwa, yani kwamba watu walienda kwenye hicho kituo kwenda kumpigia kura mgombea urais peke yake na hawakuwa wapigi kura za mgombea ubunge. Mkoa wa Mara umekuwa na msururu mrefu sana. Kwa mfano majimbo ya jimbo la Tarime vijijini, mauaji yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020. Kuna mtu anaitwa Boke Mwita Waitei, ni mkazi wa kata ya Nyanungu na alikuwa msaidizi wa timu ya kampeni ya mgombea ubunge. Yeye aliuawa na watu wanaodhania kwamba ni wana CCM kijijini hapo. Nina orodha kidogo ya watu ambao kwa maslahi ya muda naweza nikaiwasilisha. Kuna orodha kidogo ya watu ambao wamepitia madhira makubwa sana ya mfumo wa uchaguzi kwenye kanda yetu na hususan kwa mkoa wa Mara, ambayo hiyo orodha imetaja majina na mpaka watuhumiwa wanaotuhumiwa kufanya vitendo hivyo vya kuwaua au vya kuwajeruhi au viongozi na wanachama wa Chadema kwa wilaya ya Tarime. Moja ni huyo Boke Mwita Waitei, yeye aliuliwa kata ya Nyanungu. Alivamiwa na wanachama wa CCM, alivamiwa na wanachama wa CCM wakati wa msafara wa mgombea ubunge na kuchomwa visu na kukatakata na mapanga. Mwingine anaitwa Mzee Sabayo Marwa Makuri, huyo alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee Bazecha kata ya Nyasinja, alikuwa kwenye timu ya mgombea udiwani kata ya Nyasinja. Aliuawa kwa kuvamia usiku na watu wanaofahamika kuwa ni wanachama wa CCM waliomshambulia katika eneo la nyumbani kwake hadi kufikiwa na mauti. Lakini vile vile kwenye hilo tukio wanaotuhumiwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na mmoja anaitwa Matiko Mwita Makuha na Mwita na Mwikabe Marwa Ikuli maarufu Onyango. Watu hawa mpaka leo hawajawahi kuchukuliwa hatua zozote wala hawajawahi kukamatwa, pamoja na kwamba kwenye ripoti na vyombo vya dola vinafahamu uhusika wao katika kuwaumiza na kuwaua wanachadema. Tunaye mtu anaitwa Chacha Isagoli Protas aliuawa Oktoba 27 mwaka 2020 kwa kupigwa risasi na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabichune aitwaye Mgaya Lioba Kisile. Kijana huyo aliuawa mchana hadharani, na hii ilikuwa ni siku ya kufunga mkutano ya kampeni za uchaguzi wa 2020. Huyo aliuawa kwa kupigwa risasi mchana hadharani mbele ya jeshi la polisi wakiwa wanashuhudia. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu hawa hata baadaye, baada ya kelele kubwa sana, walikamatwa, na walivyokamatwa baadaye walikuja kuachiwa na sasa hivi wapo mtaani, na tuna picha za hawa watu waliouawa kikatili kwenye uchaguzi wa 2020. Kuna mmoja anaitwa Chacha Gambia, huyu alikuwa kijana ambaye alikuwa ni mwanachama Chadema, aliuawa kwa kupigwa risasi. Naye vile vile aliuawa kwa kupigwa risasi eneo la Nyamongo mchana kweupe wakati wa kufunga kampeni za uchaguzi mkuu wa 2020. Na taarifa ni kwamba watu hao walikuwa wamekusudia kumuua mgombea ubunge wakati huo Mheshimiwa John Heche ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti. Mwingine anaitwa Steven Kebwe, huyu ni mchungaji aliuawa kipindi cha uchaguzi mkuu 2020 kukata mapanga kwa sababu alionekana ni mtu ambaye anaiunga mkono Chadema. Ni mchungaji wa Sirari. Vile vile kuna watu ambao ni wahanga wakubwa. Kuna mwanachama wetu ambaye anaitwa John, anaitwa Suguta Chacha Suguta, au ni mdogo wake makamu mwenyekiti, naye miongoni mwa wanachadema ambao waliuawa mikononi mwa jeshi la polisi. Na mtakumbuka kwamba kulikuwa kuna mgogoro sana juu ya kukubali kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele kamanda wetu. Vile vile kama ambavyo nilizungumza, wilaya ya Rorya mwaka 2020 mkuu wa wilaya, na ni kielelezo cha namna ambavyo wakuu wa wilaya wametumia vibaya mamlaka yao na madaraka yao kuumiza wanachadema. Mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Samson Odunga, aliongoza operation ya kukamata na kuumiza viongozi wa Chadema. Baada ya operation hiyo ndipo ambapo Mheshimiwa Ezekiel Wenje alikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Rorya alifanikiwa kutoroka, na huku nyuma ndugu yake akiuawa, na mpaka leo tuna wajane na watu ambao wamejeruhiwa vibaya sana. Na orodha ndefu sana ya watu ambao waliuawa kipindi cha uchaguzi wa 2020, na hii ndio imechochea kwa kiwango kikubwa sana tutake mabadiliko ya mfumo huru wa uchaguzi kwa sababu ya madhira. Kuna watu ambao wamepotea. Kuna mtu anaitwa Richard Kayanda, mkazi wa Tarime mjini, mwanachama wa Chadema, alikuwa msaidizi wa timu ya kampeni wa Mheshimiwa Esther Matiko kwa wakati huo. Yeye alitekwa mpaka leo hajulikani alipo. Ameacha watoto, ameacha mjane. Vile vile kuna mtu anaitwa Charles Chacha Waitinyi, huyu ni mkazi wa Serengeti, alipotezwa tarehe 12 Oktoba mwaka 2023, mpaka leo haijulikani halipo. Kwa haya ni sehemu ya madhira. Madhira mengine makubwa sasa sisi tunapakana na vile vile kuna ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu kwa wananchi wa kawaida ambao wanayapata, hususan kuna taarifa inasemekana ndani ya hifadhi ya Serengeti kuna bwawa ambalo limechimbwa na hilo bwawa wamefugwa mamba, na kuna wakati tumewahi kutana na mwanachama mmoja ambaye yeye alikamatwa mtaani na akapelekwa kwenye hilo bwawa akiwa amefungwa mikono yake akatumbukizwa kwenye hilo bwawa.
Sasa katika miujiza tu baadaye alifanikiwa kujiokoa, na kuna tuhuma dhidi ya askari wa maliasili kwamba hilo bwawa linatumika zaidi kukamata watu nje ya hifadhi na kuwaingiza hifadhini na kuwatupa kwenye hilo bwawa. Lakini kwenye swala la rasilimali, kanda ya Serengeti vile vile kama ambavyo wa Victoria amezungumza, kanda ya Serengeti vile vile ina utajiri mkubwa sana wa rasilimali, hususan madini, pamba, tumbaku. Lakini katika mazingira ya kustajabisha, na juzi tulizungumza kwenye vyombo vya habari namna ambavyo wafanyabiashara wakubwa wa madini kwenye nchi hii ambao wanatoka hii kanda ya Ziwa, namna ambavyo wanaonea kwa kiwango kikubwa sana wananchi wachimbaji wadogo wadogo na wananchi ambao wanagundua haya maeneo ya uchimbaji ambao hakuna kiongozi wa serikali ambaye anaweza kuwa na ujasiri wa kuwagusa. Juzi tumeona namna ambavyo viongozi hao watu ambao wanashiriki kupora rasilimali za wananchi, namna ambao wameshiriki kwenye harambee ya CCM, na sisi tumeitafsiri kama ni sehemu ya kulinda uovu wao na kutafuta sehemu ya usalama wao dhidi ya dhuluma ambayo wanaiendesha kwa wananchi wachimbaji wadogo wadogo. Kuna msiba mkubwa sana wa wananchi wilaya ya Bunda, machimbo ya Kinyambwiga, juu ya uporaji wa maeneo yao ya uchimbaji ambao wao wameshiriki kuyagundua. Kuna msiba mkubwa sana juu ya wachimbaji wadogo wadogo Buhemba, wilaya ya Butiama. Kuna msiba mkubwa sana juu ya wachimbaji wadogo wadogo wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Kuna msiba mkubwa sana, na hili ni eneo ambalo muhimu sana tuliangalie. Kuna idadi kubwa sana ya Wachina kuingia nchini, na wengine wanadiriki kusema kwamba hawa Wachina wana influence mpaka hali ya siasa kwenye nchi yetu, na pengine hata mambo ambayo tunayapitia kwa kiwango kikubwa sana wana mchango wao. Lakini watu hawa kwa kushirikiana na wafanyabiashara mbalimbali na watu ambao hawajali maslahi ya wananchi wamevamia kwa kiwango kikubwa sana maeneo ambapo kuna rasilimali za nchi yetu, hususan kwenye madini. Na kuna eneo moja linaitwa Mwakitolyo. Ukienda hapo Mwakitolyo ni kielelezo halisi cha namna ambavyo wananchi wameumizwa na kuteswa na Wachina kwa sababu ya uwepo wa migodi ya madini. Wananchi wamefukuzwa, wameumizwa na ubaya wa hawa Wachina. Ukiwauliza wachimbaji, hata wachimbaji ambao wakubwa wanakwambia 90% ya Wachina wanaowekeza nchi hii hawafuati sheria za uwekezaji wa nchi. Na ndio maana unakuta Wachina wengi wanaingia kwa taarifa kwa ruhusa kwamba wanakuja kutalii, lakini mwisho wa siku wanaishia kwenye migodi ya madini na kwenye misitu mbalimbali ambako wanafanya uvunaji. Ukienda hapo Mwakitolyo utapata namna ambavyo Wachina wameteka hilo eneo. Ni kama ni utawala wa Kichina. Wananchi wameteswa sana, wamenyang'anywa maeneo yao, wameondolewa kwenye maeneo yao na hawana mtu wa kumkimbilia. Na ukichimba in deep ni kwamba hawa watu wanaweza kumuhonga mtu yoyote, na wamehonga viongozi wa serikali kiasi kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuzungumza chochote dhidi yao. Lakini haya yote ni kwa sababu nchi yetu haina mfumo huru wa uchaguzi ambao utawawezesha wananchi kuchagua viongozi ambao wanaweza kupigania rasilimali zao, lakini viongozi ambao wanaweza kuwapigania na kuwasemea wananchi. Wananchi wanateseka ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa mfumo huru wa uchaguzi. Hawana wasemaji, hakuna mbunge, hakuna diwani anayetokana na kura za wananchi, hakuna rais anayetokana na kura za wananchi. Kwa hiyo wananchi wanajikuta hawana mtu wa kuwasemea, aidha kulinda rasilimali zao, kulinda maisha yao, kulinda maeneo ya uchimbaji ambao wanayagundua. Kila kitu kimevurugika kwa sababu ya kuto kuwepo kwa viongozi ambao wanaumia na wana mauchungu ya kuwatetea wananchi, kama ambavyo tumeona miaka ya nyuma hakuna wasemaji wa wananchi. Viongozi wengi waliochagulika, madiwani, wabunge, wamechaguliwa kwa sababu ya hizo hizo hela za rushwa, na hawawezi kuwakemea wawekezaji ambao wanaumiza wananchi, wawekezaji ambao wanashindwa kulipa kodi kiufasaha. Mwadui hapa ambako kwa nchi hii mgodi wa almasi pekee unapatikana Mwadui, lakini Mwadui wilaya ya Kishapu vile vile ni kielelezo cha wananchi kutokuwa na uwakilishi sahihi kutokana na kuto kupata fursa kuwachagua viongozi. Wamekosa watu wa kuwapigania, wamekosa watu wa kuwasemea, wamekosa watu wa viongozi wa kuwasimamia maslahi yao, kuhakikisha wananufaika na uwepo wa rasilimali zao kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hoja no reforms no election si hoja ambayo unatumia nguvu kubwa sana kuielezea kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanaona athari za kuto kuwepo kwa viongozi wanaochaguliwa kutokana na kura za wananchi. Wanaona athari za uwepo wa viongozi wanaochaguliwa na vyombo vya dola, athari ya viongozi wanaojiweka madarakani kwa sababu hawajali maslahi ya wananchi, Hawapo tayari kuwapigania wananchi, hawapo tayari kuwasemea wananchi, na hakuna sauti za wananchi zinasikika. Kwa hiyo ni hoja ambayo kila mwananchi anaielewa kwa ufasaha zaidi, kwa sababu inawagusa na inagusa na inaathiri maisha yao ya moja kwa moja na ya kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kanda mwisho hiyo ishu ya hali ya hivi vyama vikaragosi kama ambavyo wengine wamezungumza, ukweli ni kwamba
Mheshimiwa Mnyawami, samahani, naomba ujielekeze kwenye kuhitimisha ili tuweze kumsikia mwenyekiti for the interest of time. Tunaweza tukachelewa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu. Mwenyekiti wa kanda, karibu.
Asante. Kama nasikika.
Tunakusikia.
Na kwanza niwashukuru, niseme sikupata nafasi mwanzoni ya kumsikiliza Dr. Slaa, lakini mwishoni nimepata fursa ya kumsikiliza. Kwa hiyo niungane na wale wanaompongeza kwa utangulizi aliotoa. Kwa masilahi ya muda, sidhani kama katibu wa kanda anaweza kuwa na taarifa ambayo pia mwenyekiti wa kanda anaweza kuwa na taarifa nyingine tofauti na hiyo ambayo katibu wa kanda anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo nahisi kwamba mambo mengi ambayo yanaendana na ajenda yetu ya leo, ambapo ajenda yetu ya leo ni mashujaa. Mashujaa, ajenda yetu ni mashujaa, lakini tumeongezewa nyingine tofauti na mashujaa, tumeongezewa nyingine hapa kwamba uchafuzi wa mwaka huu. Nafikiri ndio ajenda kubwa ambazo kwa maelekezo yako kiongozi umeelekeza tuzungumzie. Na mimi nianze tu kwamba kwenye ajenda yetu ya mashujaa, niseme kwamba kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria, wanachadema wengi ni mashujaa kwa sababu wamepitia madhira makubwa. Kama kuna mwanachadema ambaye yuko serious na hii kichama na kuyasema matatizo ya Watanzania, lazima kuna madhira atakuwa ameyapitia. Nijitolee hata mimi mwenyewe mfano, mwaka 2020 nilikamatwa pamoja na baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Bashir Abdalla almaarufu Sauti, kwamba tumemfanyia fujo au tumepiga na kupasua gari la ndugu Mbatia, na kibaya zaidi tukanyimwa dhamana, tukaambia hakuna dhamana. Kwa hiyo tukapelekwa gerezani, tukakaa humo gerezani bila dhamana. Kwa hiyo ni vile hizo historia haziandikwi, lakini kama alivyosema Wenje, kila mmoja amepitia madhira mbalimbali. Lakini kutokana na ajenda yetu ya mashujaa pia, kwa yale ambayo pengine katibu wa kuyagusa, ningependa kuambia Watanzania na wananchi wa kanda ya Serengeti kwamba kanda yetu ya Serengeti inayo madhira Na waathirika wakubwa ambao wamepatikana au wamepata madhira hayo kutokana na uchaguzi mbalimbali zilizopita. Na katika chaguzi zilizopita kweli ni kwamba ziko familia ambazo zimeathirika sana na chaguzi hizo. Ziko familia ukienda leo utakutana na makaburi kama punguzie sauti. Kama kuna mtu anabisha anaweza kuja tukampeleka kwenye makaburi ya Watanzania ambao wamefariki wakiwa katika harakati za uchaguzi au katika kipindi kile cha uchaguzi. Kwa hiyo ziko familia ambazo zinalia, watoto ni yatima, wanawake ni wajane, wapo watu wameathirika, wamepigwa risasi kwenye miili yao. Mwaka 2008 kwenye marudio ya uchaguzi wa jimbo la Tarime, wakati huo lilikuwa ni jimbo moja, lilikuwa lijagawanyika, lilikuwa ni jimbo moja la Tarime. Watu waliumizwa sana katika uchaguzi ule, waliumizwa sana kwa sababu uchaguzi ule nchi nzima ilihamia hapa, na ni uchaguzi ambao ulifanyika baada aliyekuwa mbunge wa jimbo hili Chacha Zakayo Wangwe kufariki. Kwa hiyo tukalazimika kurudia uchaguzi. Kwa mwaka 2008 watu waliumizwa sana kwenye uchaguzi ule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Tanzania wana hamu sana ya kusikia msimamo wa Serengeti juu ya uchafuzi ambao unaendelea hivi sasa.
Na
Natamani sana ulizungumzie hilo.
Hilo nitalizungumza kwa sababu nimesema ajenda ni mbili, kuna mashujaa na uchafuzi, siwezi kuacha kulizungumza.
Karibu.
Labda kama mtakuwa mmeridhika na taarifa ya mashujaa, naweza kuiacha nikaenda kwenye hii ya uchafuzi, lakini kwa kuwa hii ya 2008 haikuzungumzwa, ni vizuri tukaiweka sawa kwamba mwaka 2008 kwenye marudio ya uchaguzi watu wetu waliathirika sana. Kuna mwananchi walipigwa bomu, mlikuwa mnaenda kwenye chumba, hata mmefukuzwa na polisi, mnaingia kwenye chumba, polisi wanakuja kwenye hicho chumba wanarusha mabomu humo ndani, mtatoka wenyewe kwa sababu ya ule moshi ambao unakuwa una madhara. Kuna mwananchi alipigwa bomu, bomu likaenda likadondoka kwenye jicho, na baada ya kudondoka kwenye jicho liling'oka na jicho lake. Huyu mwananchi yuko hapa Tarime, anaishi maisha magumu sana. Tulijaribu kumsaidia, anafanya kazi ya kusukuma tu troli hapa. Ana jicho moja mpaka leo tunavyozungumza, ana jicho moja. Hakuzaliwa na jicho moja, alizaliwa na macho yake mawili, lakini kwa sababu ya uchaguzi leo ana jicho hili, ana jicho moja. Kama kuna mtu anabisha, anaweza kuja hapa akamuona. Ni maarufu hapa kwa sababu hilo jicho limeondoka kwa sababu ya uchaguzi. Wanaita Chongo, Chongo wa Chadema. Yuko hapa, aling'olewa macho, aling'olewa jicho kwenye uchaguzi wa 2008. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ambayo mpaka sisi tunafika hatua ya kusema tunataka reform, ni kwa sababu ya madhara makubwa haya ambayo Watanzania wamekuwa wanayapata wakati wa uchaguzi.
Kwamba tumefika mahali uchaguzi unakuwa ni vita. Kwa hiyo huwezi kushinda kama huna watu uliowaandaa wakafanye wakakuhami. Lakini mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa watu wetu walikamatwa. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa watu wetu walikamatwa wakawekewa kesi ya uhujumu uchumi. Ilikuwa ni vurugu tu pengine zimetokea, lakini polisi kwa kuwa unakuta na wenyewe wameelekezwa pengine kuhakikisha wanaidhibiti Chadema. Kwa hiyo 2019 watu wetu walikamatwa wakawekewa kesi ya uhujumu uchumi, wakiwemo kina Mrimi Zablon, kina Nyangoko Paulo, waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi, waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi, waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi mwaka 2019 kama ambavyo tumenani. Lakini mwaka 2020 kama ambavyo ameeleza nafikiri katibu wa kanda, polisi walivamia ngome. Mnaweza kuona tunazungumzia mashujaa ni wengi. Polisi walivamia ngome ya mgombea ambapo ilikuwa wakitoka kwenye kampeni watu wanaenda kupewa briefing, kuna nini kimeendelea kata fulani, nini mapungufu ni nini. Polisi wakiongozwa na OCCID walienda kwenye ngome ya mgombea kwanza wakafanya uhalifu, yani polisi wenyewe wakafanya uhalifu, wakaharibu haribu spika zile za matangazo, wakaziharibu haribu. Lakini baada ya kuziharibu haribu wakakamata watu 12, wakakamata watu 12. Baada ya kuwakamata watu 12 wakawaenda wakawafungulia kesi ya mrobali. Wamewakamata ngomeni, wanafanya tathmini, wakaenda wakawekea mrobali, wakawapeleka Musoma huko, wakafungua kesi hizo, wakawekea kesi mbaya hizo. Walikuwa watu 12, walikuwa watu 12. Kwa hiyo kama ambavyo amezungumza katibu wangu, madhara na mashujaa ni wengi. Pale Bunda mwaka 2015 walikamatwa wasaidizi wa mgombea watu 13, wakapelekwa gerezani, wakaandikiwa kesi ya unyang'anyi. Yaani unawakamata watu kwenye ngome, unaenda na polisi usiku unawakamata watu kwenye ngome ya mgombea, ukitoka hapo unaenda kuwafungulia kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, alafu hujawakuta hata na wembe hao watu. Kama wanaweza kuwa na rungu ni za kujihami. Lakini pale Bunda 2015 watu 13 waliandikiwa kesi ya unyang'anyi na walikaa gerezani siku 62, wamo gerezani pale Bunda mjini. Kwa hiyo waathirika na mashujaa sisi tunao wengi sana kwenye kanda yetu. Labda kama alivyosema katibu wangu, haya mambo ni vizuri tuyazungumze ili Watanzania wasifikiri sisi tunadai no reform no election kwamba hatujafanya tafiti, hatuna sababu ya kudai hivyo vitu. Lakini sababu hizi hapa ambazo tunawaeleza na Watanzania uzuri wanajua. Pale Rorya 2024, pale Rorya 2024 wao wenyewe Wao wenyewe hawa wasimamizi na serikali na CCM walijisikia kutangaza kijiji kimoja kwamba Chadema imekishinda. Wao walijisikia kijiji kile kijiji cha Miningo, kata ya Nyahogo, walijisikia kwa sababu hakukuwa na uchaguzi. Kwa walikuwa wanajisikia wakupe kijiji gani, wanakutangaza. Sasa walipojisikia pale Rorya kutangaza hicho kijiji cha Miningo kata ya Nyahogo, yule aliyetangaza wa Chadema alipoenda kuapa, sio kwenda kuapa, alipoenda kuapa kwa sababu ametangazwa, alipofika pale sehemu ya kuapa alikamatwa, akakamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Wakachukua mtu mwingine wakaenda kumwapisha kuwa mwenyekiti wa kile kijiji ambaye hakutangazwa kuwa ameshinda. Hii ni habari ya mwaka jana 2024. Mnajua uchaguzi umefanyika mwezi wa ngapi? Yaani ni kama mwaka huu tu, kwa sababu ilikuwa ni juzi tu mwezi wa 11. Pale Nyamongo mwaka jana walijisikia wao wenyewe kumtangaza mwenyekiti mmoja wa kitongoji wa Chadema kwamba ameshinda, anaitwa Magutu Sasi, na huyu wa Nyahongo anaitwa Richard Ndege, aliyeshinda huyu wa Rorya anaitwa Richard Ndege. Huyu wa Nyamongo yeye anaitwa Magutu Sasi. Walimtangaza yeye, ana mpaka karatasi ya matokeo ipo, ana kura 300 plus. Wa CCM ana kura 162. Huyu wa Chadema alipoenda kuapa pale Nyamwaga, wa Chadema alipoenda kuapa pale Nyamwaga akakamatwa na polisi, wakamweka kituo cha polisi mpaka jioni. Walipomaliza kuapa wakamwachia, wakamwambia aende. Na anayehudumia kile kitongoji mpaka sasa ni mgombea wa CCM ambaye walimwapisha, aliyeshindwa, aliyepata kura 162 kwa 300 na kitu. Kwa Tanzania tunaposema tunataka reform, tuna mambo kama hayo, na tunaposema kuna mashujaa ni vizuri tukajua kwamba kuna watu wameathirika. Mfano hawa watu walioshinda chama tumejua wameshinda, wametangazwa, wanaenda kuapishwa, wanakamatwa, wanawekwa ndani. Ni vizuri tukajua haya mambo. Mwaka 2020 mgombea wetu wa udiwani wa kata ya Tai pale Rorya, ni vizuri akatambulika kama shujaa. Alishinda, lakini akakomaa, anataka watangaze matokeo. Polisi walikuja wakamkamata, wakamlaza chini, wakachukua jiwe kubwa wakamwekea kwenye uti wa mgongo hapa akiwa amelala kifudifudi. Wakamwambia mtendaji tangaza. Mtendaji akatangaza matokeo, huyu akiwa amewekewa jiwe, na alikaa na hilo jiwe mpaka karibia saa 10 usiku, si saa 11, anakuja kugundua hamna watu hapo, ndio anaondoka yale maeneo. Kwa hiyo kuna madhira mengi ambayo yamefanyika katika chaguzi zetu, kama ambavyo watu wamesema kwamba Wanachama wote ni mashujaa, lakini kuna hawa ambao wamefanyiwa matendo mabaya, matendo mabaya. Hata mawakala wetu wamekuwa wanatekwa, mawakala wetu wakati wanaenda kwenye vituo vya kunani. Sasa sitaki kurudia yale mambo ambayo katibu amezungumza, lakini nisisitize tu kwamba kwa kuwa hii ni ya mwaka jana, tumesikia mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu, hukumu imetoka juzi, amehukumiwa kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya uchaguzi. Amelipa faini kwa sababu yeye ndiye amekamata kura zimeshapitikiwa, zimetengenezwa. Nani amewapa hawa watu kura? Kuzikamata hizo kura inakuwa nongwa. Yeye anageuziwa hicho kibao. Kwa mawakala wetu wamekuwa na wenyewe wanachukuliwa, wagombea wetu wanaenguliwa. Sasa wako watu wengi kwenye maeneo yetu ambao wengine wameuawa, kama ambavyo katibu wa kanda amezungumza, na nitoe tu msisitizo kwamba kuna watu wameuawa, maiti zao zikapatikana, wakazika, ndugu zao wakazika, na kuna wakati wanaenda kupalilia hayo makaburi. Watoto wao walikuwa wadogo wakati wanakufa, wanawaambia baba yenu alilala hapa, baba yenu alilala hapa, alikufa 1 2 3. Lakini kuna watu wawili, vijana wawili ambao wana familia, ambazo hizo familia kwa kweli tunakutana nazo mara kwa mara, zimeathirika sana kisaikolojia, wake zao. Mmoja mke wake alishaamua kurudi nyumbani kwao kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo. Hao vijana familia zinateseka sana. Watanzania ni vizuri wakajua. So familia hazijawahi kuona miili ya hawa vijana. Familia hazijui hao waliuawa kifo kipi, walinyongwa, walitupwa, miili yao iko wapi, walifukiwa, hawajui. Na walikuwa wanatoka baada ya mkutano wa kampeni, wakawa wamemsindikiza mgombea, wakawa wanaenda nyumbani, hawakuwahi kuonekana mpaka leo, ambao ni Wilson Damas pamoja na Richard Kayanda. Hawa watu kweli ni kwamba familia za hawa watu ukizitembelea unaweza kububujika na machozi ya hali ya juu, kwa sababu wanaeleza kwa uchungu, wanaishi kwa uchungu, hawajui kama waliuawa, wapo, hawapo, wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu sana. Wengine ni hawa ambao katibu wa kanda amewataja, wale ambao wamepigwa risasi mchana kweupe kwenye mkutano wa hadhara, na tunavyozungumza waliowapiga wapo hai.
Nyie njoeni.
Mimi nafikiri nitaka kukolezea tu kwenye mashujaa na watu wetu ambao wameumizwa katika chaguzi. Sasa nirudi kwenye hoja ya pili, ya uchafuzi unaoendelea. Uchafuzi unaoendelea. Kwanza niwaambie Watanzania wameielewa no reform no election. Katika kipindi ambacho Wagombea na serikali watafanya kazi ngumu kushawishi watu wakapige kura ni kipindi hichi. Huko nyuma tulikuwa tunaona wagombea wanawapa watu hela wakawapigie kura, kwamba naomba ukanipigie kura, wanawanunulia chai na maandazi, wananunulia soda, wengine wanachinja ng'ombe wanaweka kwenye bucha, wanaambia ukimaliza kupiga kura utapitia pale nyuma, ukimaliza kunipigia kura. Lakini uchafuzi huu wa sasa, watu watapewa pesa wakapige kura bila kujali wanampigia nani, yaani waende tu kupiga kura bila kujali wanampigia nani. Hii imeonekana juzi, mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi alikuja kwenye kanda yetu na amepita baadhi ya maeneo, wananchi hawajitokezi kabisa. Ameenda pale, alienda pale Nyamongo, huwezi kuona hata ukifuatilia zile picha za watu waliohudhuria kwenye ule mkutano, huwezi kuona mtu aliye na nguo ya kawaida ambayo sio ya CCM. Utaona watu wote waliohudhuria pale wana nguo za CCM, utafikiri ni kikao cha CCM, utafikiri kikao cha wananchi wa kawaida ambao wana nguo zao za kawaida hawajahudhuria. Hawajahudhuria kwa sababu walishaelewa hawawezi kupoteza muda, wanajua hakuna jipya, wanaenda kuambiwa nini? Hawana mpango wa kupiga kura, hawana mpango wa kwenda kupiga kura, wanafuata nini kwenye mikutano? Kwa hiyo ilibidi wana CCM wenyewe ndio waende kwenye ule mkutano kama vile wanaenda kwenye kikao cha chama pale Nyamongo. Niliona ikabidi aulize kuna nini. CCM akamwambia kwamba kuna msiba hapa, ndio maana watu hawajaja. Ilibidi waende pale msibani, ilibidi waende kwenye ule msiba kwa sababu watu walikataa kwenda kwenye mkutano, wakaona afadhali tuende kwenye msiba. Kwa hiyo ikabidi mgombea aende msibani na yeye. Lakini pia Tarime mjini hapa kulikuwa mna watu wameelewa. Kwa hiyo itabidi watu wasombwe. Sasa unawasomba watu kwenda kuhudhuria kwenye mikutano, unaagiza shule zitoe watoto waende kwenye mikutano. Siku ya kupiga kura lazima utatumia gharama kubwa sana kusema waka nani. Kwa hiyo kanda yetu ya Serengeti haioni kwamba kuna uchaguzi katika nchi yetu kwa mwaka huu, kama ambavyo tumekuwa tunasema no reform no election. Watanzania wameelewa hii kauli yetu, na maeneo yetu mengi wameelewa, na unaweza kuona kwamba aina ya wagombea hata wa vyama vingine waliopachikwa vituko hawaeleweki, hawaeleweki. Wengine walikuwa ni wanachama wa Chadema wale wanajua kabisa hawawezi kushinda hayo majimbo, yani wengine wamefanya biashara na wagombea wa CCM, biashara yao imeisha. Kwa kuna maeneo kabisa, kuna kata hazina, yani mgombea wa CCM Pamoja na kudanganya Watanzania kwamba kuna kura ya hapana, wakati hiyo kura ya hapana haina wakala, haina mtu anaifanyia kampeni, lakini ukweli ni kwamba huyu mtu ni kama amepita bila kupingwa. Lakini unaweza kuona kwamba bado udanganyifu uko mwingi katika chaguzi hizi. Na watu, mimi nilikuwa naongea na mgombea mmoja jana aliyeshindwa na akaenguliwa, akawa anaomba kurudi kwenye chama chetu. Unaweza kuona hata hao wagombea wa CCM waoga kweli, ni waoga. Mfano, unaona eti mgombea wa CCM aliyekuwa Chadema, mfano hao waliokuwa wabunge 19 waliorudishwa kugombea, wao wanaweka wamewawekea mapingamizi wagombea wa ACT kwamba walikuwa nao CCM kwenye kura za maoni, kwa hiyo ni wana CCM. Alafu mgombea kama wa ACT wa Bunda, msimamizi wa uchaguzi amemwengua kwamba alikuwa ni mwana CCM. Sasa unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu alikuwa bungeni mpaka bunge linavunjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Yeye alienda na kura za maoni za CCM zilikuwa tarehe 4 mwezi wa 8. Alienda lini CCM wakati akiwa alikuwa ni mbunge na alikuwa anasema yeye ni mwana Chadema? Alijiunga lini? Kwa nini
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uelekee kuhitimisha. Bado tuna wazungumzaji wa kanda tatu na tuna angalau saa 8 na dakika 15 on the dot.
Kwa hiyo kuhusu, nilikuwa naelekea mwisho tu kwamba hakuna uchaguzi, ni maigizo. Hakuna mtu atakayekuwa na, hakuna mbunge wala diwani ambaye atasema mimi nimeletwa na wananchi kwenye hii halmashauri, kwa mimi ni diwani. Hakuna mbunge atakayesema mimi nimeletwa na wananchi, kwa mimi ni mbunge. Ni maigizo matupu. Na sisi na niwaombe sisi wanachadema na Watanzania tuendelee na msimamo wetu wa no reform no election, kwa sababu Watanzania wanatuelewa, kwa sababu mambo yanayowakabili Watanzania hakuna mgombea anayeyazungumza, hakuna chama kinachoyazungumza ambacho kinazungumza madhira ambayo yanakabili Watanzania, hakipo. Madereva wa nchi hii, madereva wa nchi hii, ukizungumza, tafuteni madereva mzungumze nao wa nchi hii, wanaoendesha malori, wanaoendesha mabasi, wana shida, wana shida mno madereva wa nchi hii. Hakuna chama kinazungumzia issue ya madereva. Vyama vinasema, wagombea wanasema ukienda hospitalini umezidiwa utapewa kwanza wali, eti utapewa ubwabwa kwanza, eti ndio mambo mengine. Yaani kuna mgonjwa aliyewahi, yani mtu ameugua, anaugua anakuwa na hamu ya kula, lakini anasema ukifika kwanza utapewa wali. Utoto, hawako serious na mambo ya nchi. Kuna issue ya utekaji ambayo ni kilio kikubwa kwa Watanzania. Hakuna kiongozi, hakuna chama, hakuna mgombea yoyote anayezungumza hayo mambo, hayupo. Kuna issue ya hao watu wa madini. Huku sisi madini wako wengi wanali
As Asante Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, naona amestuck hapo. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Unguja.
Wadogo wadogo wanalia na msururu wa kodi.
Mheshimiwa umerudi, hitimisha. Ulikuwa umestuck, nikawa nimeanza kumkaribisha Mheshimiwa wa kanda ya Unguja. Hitimisha.
Halo, mnanisikia?
Tunakusikia, tunakusikia Mheshimiwa, karibu.
Nafikiri nimalizie kwamba kama sikusikika kwamba hivi vyama na wagombea wao, hakuna mtu ambaye anazungumza hoja ya Watanzania inayowakabili Watanzania. Hakuna mtu anazungumzia matatizo ya madereva ambayo ukizungumza na madereva wanalia na haya mambo, wanalia na changamoto zinazowakabili kwa sasa. Madereva wa nchi hii wanaendesha malori, na mnaweza kupata nafasi ya kuzungumza nao muone. Wachimbaji wadogo wana kodi kibao wamewekewa, lakini kuna ishu ya utekaji ambayo Watanzania wanalia, kila familia zinalia. Hakuna kiongozi, hakuna mgombea, hakuna chama ambacho kinazungumza haya mambo. Kwa Watanzania wanaielewa no reform no election, na wanajua huu mwaka hakuna uchaguzi kwenye maeneo yetu mengi, kanda yetu, maeneo mengi wanajua hivyo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Mheshimiwa Apollo, nimeona kama Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Unguja ametoka, sasa sijui kama amerudi. Kama hajarudi, naomba tuende moja kwa moja kwa kanda ya Kusini. Mwenyekiti wa kanda ya Unguja kama upo, kama hayupo, naomba tuende kwenye kanda ya Kusini.
Vipi, unanisikia? Nipo mimi.
Karibu sana, karibu sana mwenyekiti. Shikamoo.
Asante, marhaba. Mambo vipi?
Salamu.
Okay. Naona mwenyekiti aliyopita amezungumza kwa muda mrefu sana na muda unakwenda, na mimi bora tu nizungumze kwa kifupi na kwa spidi kidogo. Mimi nafikiri nitoe wazo. Hili swala la mashujaa ni muhimu sana, lakini kama tutaliacha hivi hivi liwe lina tunazungumza tu kwamba hii ndio siku ya mashujaa na nini na nini, inaweza ikapotea, taarifa zote zikapotea hizi. Kwa hivyo nafikiri labda ingeundwa kamati maalumu and watu wakashughulikia, kikatengenezwa vitabu maalum rasmi kabisa na picha na maelezo na history yote, ili history ikabaki ya uhakika katika hicho kitabu. Ushaona eh? Kwa hivyo ningelipenda tu kutoa ushauri huo, nafikiri ungekuwa muhimu sana. Otherwise kama hivi hizo rekodi zitapotea bila sababu. Na upande mwingine seme kama suala la ushujaa, Chadema wote ni mashujaa, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamepata vilema, wengine wamefungwa, wengine hivi, lakini vile vile tusisahau kwamba shujaa wetu mkubwa kwa sasa hivi tunavyozungumza kipindi hichi ni mwenyekiti wetu vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu. Huyu ni katika mashujaa wa Tanzania, tunafahamu eh? Anapitia wakati mgumu sasa hivi, anaonewa, anadhulumiwa, ana kesi ya uhaini. Historically dunia nzima haijawahi kutokea kesi ya uhaini, hiyo kesi ikawa uhaini huo unafanywa na mtu mmoja. Maana uhaini, maana unataka kupindua serikali wewe. Sasa serikali hiyo itapinduaje na mtu mmoja? Na bahati mbaya yuko peke yake gerezani, hana mwenzie. Kweli mtu anaweza kuwa mhaini mtu mmoja? Haijawahi kutokea kesi kama hiyo. Kwa hivyo nitaka kusema tu kwamba katika mashujaa na mwenyekiti wetu naye ni timu ya mashujaa vile vile. Nizungumzie swala la reform. Reform kwa bahati nzuri sana hii kauli alikuja nayo mwenyewe Rais Samia katika zile R zake nne, ushafahamu eh? Moja alikuwa reform. Sasa cha kushangaza kwamba wakati hasa inahitajika kwamba ifanyiwe kazi, Yeye haitaki, anaweka pembeni, haioni umuhimu wake. Hapo tuliposhangaa sisi tulikuwa hata hatujui neno reform, yeye ndo amekuja kulileta. Kwa hivyo sisi tumelisimamia, na cha kushangaza zaidi kwamba Mama Samia ni Mzanzibari na reform hasa zinatakiwa Zanzibar hata kuliko Tanganyika. Sisi Wazanzibari tunahitaji reform hasa. Nitatoa kuna mifano mia kidogo, lakini kwa ujio wakati nitatoa mfano mmoja tu kwa uhakika kabisa. Tunaambiwa Tanzania tuna serikali mbili. Shone, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania kuna serikali mbili. Mimi nakataa. Katiba yenyewe inasema serikali, mimi nakataa. Tanzania hakuna serikali mbili. Zanzibar hakuna serikali, kuna serikali moja tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Nini maana serikali? Definition ya serikali. Definition ya serikali, huwezi kuunda serikali kama huna raia. Zanzibar hakuna raia. Sisi Wazanzibari sote sisi ni raia wa Tanzania, tuna vitambulisho vya NIDA. Rais wetu Mama Samia, shafahamu. Na katiba ya Tanzania inasema hivi, ukesha kuwa kati ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe huwezi tena kuwa raia wa nchi yoyote nyingine. Hiyo ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema. Sasa Hussein Mwinyi anasema ana serikali yake, ana vikosi, ana baraza la mawaziri, ana baraza la mapinduzi, ana baraza la wawakilishi, ana wabunge, ana mahakama, ana vikosi. Hawa wote hawa, hebu waulize raia wa nchi gani hawa? Watakwambia sote sisi tuna vitambulisho vya NIDA, akiwemo mwenyewe huyo rais wetu Hussein Mwinyi, yeye mwenyewe ana kitambulisho cha NIDA kwamba ni raia wa Tanzania na rais wake Samia. Sasa yeye kama rais wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar, raia wake wa kwa ushafahamu eh? Kwa hivyo hiyo pia ni sababu tosha kwamba Tanzania tunataka reform. Lazima katika katiba tuwe na katiba mpya ambayo itaainisha mambo yote hayo. Hili jambo linajulikana, lakini limefichwa, tunadanganywa sisi Wazanzibari. Anyway, kuna mengi ya kuzungumza, lakini niache hiyo swala la nini, nije kwenye jambo la kila mtu ana mtizamo wake. Nizungumzie suala la reform hii kwa upande wa Tanzania nzima. Sasa ile nizungumze kwa ajili ya Zanzibar, sasa nizungumze kwa Tanzania nzima. Kuna haja muhimu sana kuwa na reform Tanzania, hasa hasa katika suala la nini, suala la ufisadi. Hii nchi inatisha sana. Mpaka hapa tulipofika sasa hivi tuna deni la trilioni 1,107 trilioni. Hiyo pesa ni nyingi sana. Chukulia we mfano, chukulia tu, sijui tunalipishwa riba kiasi gani, kwa sababu deni lote lina riba. Sasa iwe 1% tu riba, basi tunalipa trilioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni hatari kubwa sana. Na chama serikali ya Tanzania sasa hivi chini ya CCM haina njia ya kipato chochote chengine, labda ukitoa kwenye utalii, lakini haijaimarika kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye ufugaji, kwenye viwanda, popote pale haijaimarika. Na mbaya zaidi kwamba hizo kodi zinazolipwa kidogo nazo pia wanashindwa kuzidhibiti, zinaingia kwenye ufisadi wa kutisha kabisa. Na ukitoa ufisadi, matumizi mengine yanatumika ya hovyo sana kule bungeni. Kila siku kule kwenye bunge, wale wabunge wanaundiana kamati, utasijui kuna kamati ya kilimo, kamati ya elimu, kamati ya afya, kiasi tu kutengeneza mazingira ya kugawana posho. Kwa hivyo wanatumika mabilioni kwa mabilioni. Ufisadi unafanyika CAG kila mwaka anapiga ripoti mabilioni kwa mabilioni. Yaani serikali hii wangeweza kudhibiti ufisadi tu, basi hii nchi ingeliweza kufanya mambo yafuatayo. Nchi hivi, serikali hii na hivi hivi na uchumi huu huu ingeweza kulipa watu kiwango cha chini kabisa cha mshahara kwa waajiriwa serikalini isingepungua chini ya milioni 1, na ingewezekana. Sio hivyo tu, pension ilikuwa kila mtu alipwe shilingi pesa zake 100% kamili. Leo rais anasema katika ufunguzi wa kampeni kwamba atachofanya jambo kubwa ni kuzuia maiti hospitali, asilipiwe, aruhusiwe. We rais wa nchi mama, unafanya kama zungumza mambo makubwa, mambo mazito, ushafahamu. Sasa nachokwambia mshahara ungeweza kuwa milioni 1 kiwango cha chini. Pension, mfanyakazi anatakiwa siku anaacha kazi siku ile ile anapewa pensheni yake 100% akaitumie akaanze maisha mapya. Ushaona? Mikopo kwa wanafunzi ni muhimu sana kabisa. Wangepewa mikopo inayokidhi mahitaji yao. Ndio tumejenga mahospitali kibao, lakini hatuna madaktari, hatuna manesi, hatuna mainjinia, hatuna watu wa fani yoyote. Kwa sababu gani? Hatukuwekeza kwenye kilimo. Nchi jirani kama Kenya, Rwanda, watu wametushinda kwa sababu wamewekeza kwenye elimu. Sasa hatukuweza kwenye elimu. Kwa hivyo ungekuwepo uwezekano huo wa kufanya hivyo, lakini vile vile yani nikizungumza mambo hapa Watanzania hawatuamini kwa sababu hawajaona, lakini sisi Chadema tungelikuwa sisi tungeweza kufanya mambo yote. Kwa mfano wanafunzi, nazungumza wanafunzi wa shule za serikali Tanzania nzima, upo uwezekano kabisa kama ingekuwa serikali makini inadhibiti mapato yake, wanafunzi wote wangekwenda shule kwa mabasi na wakarudishwa nyumbani kwa mabasi. Kumkuta hata mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la juu kabisa, wanafunzi wote umkuta hata mwanafunzi njiani, kungekuwa na mabasi special na watu wanapeleka. Uwezekano huo upo, lakini kutokana na ufisadi unaofanywa na matumizi ya ovyo ya nchi, hivyo vitu na wananchi wamekaa kimya, wapigi kelele, hivyo nchi, hivyo vitu havifanyiki, vikawa vya ajabu. Sio hivyo tu, umeshindwa kuongeza mishahara kwa miaka yote zaidi.
Sorry, nilikuwa sijawasha mic, naongea nyuma ya mic. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, naona mwenyekiti wa kanda ya Unguja amepotea hewani, kwa hiyo karibu karibu sana, zungumza na Watanzania.
Asante, asante. Sijui kama mnanisikia.
Vizuri sana, karibu sana.
Hello?
Tunakusikia,
Nasikika?
Unanisikia?
tunakusikia.
Mimi kwanza nitoe salamu zote za chama pamoja na salamu zote za chama, niwashukuru sana kwa mkutano huu ambao ni mzuri sana unaoendelea.
Okay, asante. Vipi sasa, mbona mnikata? Mbona sijamaliza mnikata?
Lakini naona kama tunaingiliana, siwasikii vizuri.
Kwa sababu mimi sijamaliza, sio Mheshimiwa Grace.
Mheshimiwa mwenyekiti, ulipotea, ulitoka kabisa hewani. Ndo nikawa nimemkaribisha Mheshimiwa Mayala.
Kwa hiyo
Basi karibu tena hewani, sikukuona kama umeingia. Karibu. Mheshimiwa Mayala, samahani kidogo, amalizie tu mwenyekiti.
okay, asante sana, asante Mheshimiwa Mayala, nakushukuru sana kwa kunivumilia, asante sana mheshimiwa wangu.
Haina neno.
Sasa nazungumza tena hata swala la umeme vile vile, kuna uwezekano umeme hapa watu kupunguziwa 50% ili wapate maisha yawe mepesi. Swala la bili ya simu vile vile inaweza kupunguzwa mpaka ikafika 50%. Kama watu wameshindwa kuwapandisha mishahara, fanya vitu, Chadema ndio itakuja kufanya vitu kama hivyo, ushaona eh? Lakini hapa sasa hivi dunia leo ukizungumzia swala la mpira football inazungumzia, sio swala la anasa, ni uchumi wa nchi ule, ni uchumi wa nchi na mataifa yote duniani sasa hivi yanaimarisha. Sisi serikali hii ina uwezo wa kuweka timu ya taifa Tanzania ikakaa kambini muda wote, yaani hiyo shirika kwanza lazima timu itengenezwe ishinde kombe la Afrika na ingie World Cup. Tanzania haija kuingia World Cup finali hata mara moja. Uwezekano chini ya utawala wa Chadema ingeliwezekana hivyo, kwa sababu Chadema inafahamu nini faida ya uchumi wa nchi hii, tungeweza. Alafu kuna kitu chengine, mama amekopa trilioni 47 tangu ameingia, angetumia trilioni 30 kuimarisha bandari sita. Tanzania kuna bandari sita. Angeanza trilioni 5 akaanza bandari ya Bagamoyo, trilioni 5 akawekeza bandari ya Dar es Salaam, trilioni 5 akawekeza bandari ya Tanga, trilioni 5 akawekeza bandari ya wapi kule Mtwara, trilioni 5 akawekeza bandari ya Unguja, trilioni 5 akawekeza bandari ya Pemba. Nchi ingekuwa tajiri sana. Kwa sababu gani? Hakuna hata meli moja nje ingelikaa kule.
Meli zote zingekuwa na mmetaja bandari hizi zote maksudi kwa sababu gani? Unajua wataalamu ambao wanasema fursa zipo nyingi za kufanya, lakini takiwa ubunifu. Opportunities are endless. What is needed is creativity. Kwa hivyo ndio maana kwamba kiongozi lazima uwe mbunifu. Sasa mmezitawanya hizi bandari zote ili kupa fursa sehemu zote hizo watu wapate ajira. Leo tuna nchi sita zinazotegemea sisi: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia. Nchi zote ziko landlocked hizi. Hawa watu wako zaidi ya milioni 140 population yao, na sisi tuko watu milioni 60, milioni 200. Hao watu wote milioni 200 wanategemea nini? Bidhaa zao kusafirishwa kwenda nje na kuingia ndani. Zipitie wapi? Zipitie bandari ya Tanzania. Ina maana sisi tungekuwa na bandari sita hizo, maana yake nini? Tungeli accelerate, tungeongoza spidi ya uchumi wa nchi zote hizi. Hizi nchi zote nilizozitaja, tungekuwa na bandari za uhakika sisi, zingelifaidika sana na zingetujengea heshima kubwa sana. Tungeliimarisha uchumi na sisi ndio tungelifaidika zaidi, kwa sababu zingepita bandari yetu bidhaa zao za kusafirisha na za kutoka nje, nchi za nje zinazo bidhaa, yani tungeli accelerate sana speed ya uchumi. Ndio maana sawa sisi tungeweza kuweza mambo yote haya, na ndio maana Wachina wameweza kuimarika haraka sana kwa ajili ya nini? Human resources, rasilimali watu. Wao wenyewe wako bilioni 1.5 sijui ngapi, lakini wanaona hawakutosheka. Wamekamata soko la Afrika, wamekamata soko la Marekani, wamekamata soko la Arabuni, wamekamata soko la Ulaya. Kwa hivyo sisi soko tunalo nchi jirani, lakini tumeshindwa tu kuimarisha bandari. Hatujui trilioni 47 zimetumika vipi. Ushaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa ajili ya muda nakushukuru sana Mheshimiwa Grace kunipa nafasi, na kushukuru Mheshimiwa Walaya, na kushukuru Mheshimiwa viongozi wangu. Asanteni sana, inatosha kwa leo. Nashukuru, asanteni sana viongozi.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Unguja, umekuwa brief na nashukuru. Tulipata changamoto ya kimtandao kidogo, lakini naona saizi uko vizuri sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Mheshimiwa Mayala, karibu.
Asante. Mimi nina shida, naona sauti kidogo kama iko chini, sijui mwenzangu kama mnanisikia vizuri.
Mimi nakusikia vizuri sana.
Au uko vizuri? Uko clear? Hata mimi nakusikia vizuri sana.
Okay. Asante mwenyekiti wa Unguja, mwenyekiti mwenzangu wa Unguja, nakushukuru, umewasilisha vizuri sana swala la bandari, na mimi nitaliongea kidogo, ila umewasilisha vizuri.
Shukrani.
Jambo la kwanza, mimi hili zigo lote kuna mahali nitaliangushia, lakini naomba kwa kifupi sana niwakumbuke makamanda wetu ambao hawa tunatakiwa tuwaenzi kwa kiwango kikubwa sana. Hawa makamanda ni nani na nani? Makamanda hawa ni wanachadema wote ambao wanatetea haki na wale wengine ambao sio wanachadema lakini wanatetea haki ya Watanzania. Hawa ni mashujaa wa kutetea kweli. Mimi ni Mkristo, kuna kitabu kimoja ninakisoma kinaitwa Pambano Kuu. Kile kitabu kinasema kuna paragrafu za mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Martin Luther alipoona ameonewa kiwango kikubwa cha kutosha na kunyanyaswa na kudhalilishwa na kupigwa na kuumizwa, ikafika mahali akasema hivi, ikiwa tumekosea tuonyesheni makosa yetu kwa imeandikwa. Tumefanyiwa mzaha kiasi cha kutosha, tumepigwa kiasi cha kutosha, tumedharauliwa kiasi cha kutosha, tumefanyiwa kila aina ya dhihaka, ifike mahali sasa tuseme inatosha. Sasa mimi nataka niwaambie Watanzania, wanaotakiwa kusema inatosha ni Watanzania. Kwa mfano, kamanda wetu Alphonse Mawazo ameuawa, tumenyamaza. Elisha Juma ametekwa, tumenyamaza. Soka ametekwa, tumenyamaza. Ameuawa sijui, tumenyamaza. Kanguye amepotea, tumenyamaza. Alphonse Mawazo nimemsema amepotea, tumekaa kimya. Azory Gwanda, Mdude, kijana huyu wa Arusha, mwenyekiti wa vijana wa Arusha hapo, ametekwa juzi, alikuwa anatekwa. Huo ndio ukweli, na huo ndio utaratibu wao wanavyotumia kututeka. Watu wananyamaza.
Sasa haya mambo kadiri tutakavyoendelea kunyamaza sisi Watanzania, tufike mahali tukubaliane kwamba hawa jamaa wanasema wameshatuweza, hatuna mbinu nyingine, hatuna mbadala mwingine. Sikilizeni, katika maandiko kuna kisa kimoja na kuna wimbo siku hizi umetungwa, kisa cha Wakoma. Wakoma walipoona njaa imezidi, mambo yameharibika, kila kitu, chakula hawana, maji hawana, wakasema tutaenda kwa adui, na tutakapoamua kwenda kwa adui tuko tayari, whether tunaenda kufa au tunaenda kufanikiwa. Walienda kufanikiwa kwa sababu waliamua kufanya maamuzi magumu. Sisi leo tunaandamana kwenye mitandao, tunazungumza hapa hizi habari baada ya kwenda kuzungumza kwenye kampeni leo. Muda huu tungekuwa tunapiga kampeni. Mimi nilikuwa napiga kampeni kwenye jimbo langu la Songea, ninapiga kampeni kwenye simu. Hii kitu inauma sana. Nini nataka kusema? Tundu Lissu sio mhaini, yupo ndani kwa sababu anatetea maslahi ya Watanzania, lakini kuna kikundi cha watu wachache na majambazi wa nchi hii wameamua kuibia hii nchi. Sisi wengi tumeamua kunyamaza, kukiachia hiki kikundi kiendelee kuliibia taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama hatutafanya maamuzi magumu, narudia, kama hatutafanya maamuzi magumu, tuendelee kuandamana humu kwenye mitandao, tuendelee kubaki humu kwenye mitandao, na tutabaki kwa muda mrefu sana. Hoja ya pili, mimi nataka nijitolee mfano kwenye kanda yangu ya kusini. Kanda ya kusini, hawa mafisadi wanachota makaa ya mawe kule Mbamba Bay, wanachota makaa ya mawe na hapa Luanda, wanachimba uranium na Mtumbo. Lakini naomba niwaambie, ukiangalia maisha yetu ya sisi watu wa kanda ya kusini ni mabaya sana kuliko maisha ya kanda yoyote. Sasa nini tufanye? Nini tufanye? Maamuzi tunayotakiwa kuyafanya kwa sasa, kwa hapa tulipofikia, tunatakiwa kuingia barabarani kuandamana kudai haki yetu bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu maandamano yako kikatiba. Kama tutaendelea kuandamana kwa mtandao kiasi hiki, kila siku tutafanya mikutano hapa, tutaagana hapa, lakini mwisho wa siku tutaendelea kutekwa mmoja baada ya mwingine. Maana ninapozungumza hivi, huenda kesho natekwa mimi na kesho kutwa atatekwa mwingine. Kanda yetu sisi ya kusini tuna bandari Mtwara, Lindi na Mbamba Bay na maeneo mengine, lakini hizi bandari leo zote amepewa Mwarabu. Lakini swali langu ninauliza, hivi inakuwaje bandari zetu za Tanganyika zote zimeuzwa, lakini wenzetu Zanzibar bandari bado ziko salama? Halafu mnasema hii nchi ina muungano. Upi huo muungano? Upi huo muungano? Yaani mnaogopa, tunasema tunaogopa kuuawa. Tutaogopa kifo mpaka lini? Mimi ninayezungumza hapa leo, kwa bahati mbaya nimetoka kumzika mamangu juzi. Nilikuwa nazungumza naye nikipanga naye mipango ya miaka 10 ijayo. Mama ameondoka. Tena kwa kuanguka tu, ameteleza, ameanguka. Mimi kwangu kufa ni faida. Ikiwa wameamua kutuua kwa huo mtindo, acha tufe, lakini tusimame tutetee haki. Mkoa wa Lindi, Ruvuma na Mtwara, msimamo wetu tunaokuja nao, hatutaingiza timu na hatujaingiza timu kwenye uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti siko tayari kupeleka timu waende kwenye uchaguzi wakatumia rasilimali fedha, watumie kila kitu walichokipata, wanaenda kwenye uchaguzi, anaenda kutangazwa mtu ambaye hakushinda huo uchaguzi. Tunaposema no reforms, no election, Watanzania watuelewe. Hatuzungumzi kwa maslahi ya viongozi au kwa maslahi ya mtu fulani. Tunazungumza maslahi mapana ya Watanzania. Tunataka mwana CCM akishinda kwenye uchaguzi awe ameshinda kwa haki. Mwana Chadema akishinda kwenye uchaguzi awe ameshinda kwa haki. ACT wakishinda uchaguzi wawe wameshinda kwa haki. Leo Tume Huru ya Uchaguzi inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi iliyopewa hili jina, ambayo ni tume ya uchafuzi, mimi naiita. Hakuna tume huru hapa. Hii ni tume ya uchafuzi na ni tume ya Mheshimiwa Rais. Yeye peke yake amesimama na tume yake. Yaani CCM leo wanafanya kampeni, wanaomba kura za nini? Warudi nyumbani tu wakajifungie, wasubiri siku ya siku, waseme tayari siku za uchaguzi za kampeni zimepita, atangazwe anayetangazwa. Kwa sababu mimi namshukuru Mungu, no reforms no election imefanya kazi vizuri. Sasa hivi hakuna kampeni. Hawa wote kuanzia rais na wengine wote watakaoingia safari hii watakuwa wameingia wa viti maalum, au tuseme hawa wateuzi wameteuliwa. Hakuna mshindi. Kwa hiyo nchi yetu kwa mara ya kwanza inaenda kwenye uchaguzi ambao hauna ushindani. 2015 ndo tulifanya uchaguzi wetu wa mwisho kabisa kwenye taifa letu la Tanzania. Sasa hili zigo lote mimi bado nitaendelea kuliangusha kwa Watanzania. Kwa mfano, kule kwangu nimesema tunachimba uranium, tunachimba makaa ya mawe. Sisi tunaachiwa magola, yani tunaachiwa mashimo makubwa, mali zinaondoka, mabilions ya shilingi wanaenda kukusanya watu wachache sana, na sisi wenyewe tumeendelea kubaki maskini. Halafu tunasema sisi Watanzania ni wapiganaji, wapigania haki, tuko hapa. Hakuna kupigania haki, tumeamua kusalenda. Kwa kama tumeamua kupigania haki, tufanye maamuzi magumu. Chama kitakapotoa tamko, tuunge mkono hili tamko, tuingie kwenye maandamano kudai haki yetu kama Watanzania. Sasa niende kidogo kusema kwenye mikoa yangu hii mitatu, changamoto wanazokutana nazo. Sisi kusini tunalima mbaazi, tunalima kahawa, tunalima korosho, tunalima tumbaku, tunalima soya, ufuta, mahindi, maharage, vyote hivi tunalima. Na hivi vitu vyote anavifanya mkulima, anafanya mwenyewe. Serikali haimsaidii chochote. Sasa hivi kipindi cha kuvuna mbaazi na kuvuna ufuta, ndio serikali imeweka mguu kati, wameweka pipe ya mafisadi wako pale kuwanyonya wananchi. Mwananchi wa leo amekuwa mtumwa wa serikali yake. Tunataka soko huria, hatutaki hili soko la mkoloni. Hata enzi za mkoloni mtu alikuwa anachagua mazao yake auze wapi, auze cash au akakopesha. Vyama vya msingi vimekuwa ni kichaka cha kupiga hela kwa wakulima na kuacha wakulima wamefilisika. Sasa mimi nawauliza nyie Watanzania, hawa watu mnataka watuburuze mpaka lini? Yaani mnataka CCM na watu wake na jeshi la polisi na usalama wa taifa watushughulikie mpaka, yani watufanye nini ili tuelewe kwamba wametupiga, yani wametupiga to the maximum. Ninawaomba sana watu wote wanaofuatilia vipindi hivi, twende tufanye maamuzi magumu kuiokoa Tanzania na kuokoa rasilimali za Tanzania, kwa sababu Tanzania sasa imevamiwa. Twende kwenye miundombinu. Hawa watu ukitaka kuwajua hawana aibu hata kidogo. Leo barabara ya kutoka Dar es Salaam ukipita hii barabara ya Lindi kwenda Mtwara na kwenda Songea, hii barabara haipitiki, kila mwaka madaraja yanavunjika. Msemaji wa serikali, mimi kuna kipindi nilifanya press conference, akatoka akasema wameweka wakandarasi wanajenga hii barabara. Ni uongo, hakuna barabara inayojengwa. Wanasomba makaa ya mawe, wanasomba uranium, wanasomba kahawa, wanasomba ufuta. Wameacha wananchi wakiishi maisha magumu chini ya $1 kwa siku, hata $1 yenyewe hawapati, familia nzima. Nini tunatakiwa kufanya? Tuunge mkono Tundu Lissu, tusaidiane na Tundu Lissu atoke ndani, twende kwenye maandamano. Hii nchi kwa sasa ilipofika inataka maandamano na inataka watu walioamua kujitolea kufa, potelea mbali, hata kama tutakufa na tufe. Mataifa ya nje hayatatusaidia kama sisi wenyewe hatutaamua kuingia barabarani na kuamua kufanya maamuzi magumu. Barabara ya Njombe Songea, nimepita juzi, ajali nimehesabu kutoka Songea mpaka unafika Njombe, ajali 14. Malori ya mawe, malori yanayobeba makaa ya mawe yameanguka humo barabarani, yamemwaga makaa ya mawe, yanafunga barabara kila kukicha. Na hawana aibu, wanasomba hayo makaa ya mawe, gari zao zinapita kwenye hizo barabara ambazo ni mbovu hujawahi kuona.
Serikali wangekuwa wanafikiri vizuri, walitakiwa kujenga reli kuanzia Makambako mpaka Songea, iende mpaka kule Rwanda na Mbamba Bay. Reli hiyo hiyo itoke ije Tunduru, ije Masasi, iende Mtwara, iende Lindi, tuje mkoa wa Pwani mpaka hapo bandarini. Lakini haya mambo hawafikiri. Wao wanachofikiri na familia zao ni kula leo na kushiba leo. Wewe endelea kufa, endelea kuteseka, hawana habari na wewe. Hospitali hazina dawa, wao sio kazi yao. Maji hamna, wao sio kazi yao. Umeme hamna, wao sio kazi yao. Madarasa ya kusomea watoto hayapo, wao sio kazi yao. Kazi yao wao ni kutupiga na kutufisadi kiasi kwamba wanatuona sisi sasa hivi ni wajinga, hatuna akili. Nini tunatakiwa kufanya? Msimamo wangu mimi ni ule ule. Tutapiga kelele, tutaambizana maneno yote, kama hatutafanya maamuzi ya wakoma, tukaamua kufanya maamuzi magumu. Naomba nikwambie hivi, tuwaachie CCM hii nchi, waendelee kutafuna, waendelee kuota vitambi, waendelee kutembelea V8 kwenye msafara mmoja, V8 130 zinatembea. Tukubaliane na hayo, tuseme sisi tumesalenda, na ikiwezekana wafanyabiashara waendelee kufanya biashara, wakafanye mambo yao, kwa sababu nchi hii imeshauzwa. Imeuzwa. Madini yote yameuzwa, mbuga za wanyama zote zimeuzwa, bandari zimeuzwa, sisi tumebaki weupe pe. Na ndio maana ninapata akili kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu mwenye akili aliposema madini haya yasichimbwe, tusubiri watoto wetu wasome wapate akili ili waje wachimbe haya madini. Leo tumewaachia watu wanachimba madini, wanaondoa makaa ya mawe, yanaondoka Songea. Ukiangalia malori kwa malori, familia zinazofaidika na yale makaa ya mawe kwa Tanzania hazizidi familia 12. Sisi wengine wote tunakula mlenda, tunakaanga bisi, maisha yaendelee. Ila wenzetu wanakula bata mpaka kuku wanaona wivu. Na sisi wa Tanzania tumeufyata. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, vijana wenye nguvu wanaoweza kulitetea taifa lao ni wale watakaoamua kulitetea taifa lao hata kwa kumwaga damu. Sasa kama hatuko tayari, tukubaliane hatuko tayari, tumeshindwa kupambana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waendelee kuitafuna hii nchi kadiri wanavyotaka, na sisi tukae kimya. Wanashindwa kutoa hata ruzuku ya pembejeo. Wakandarasi wanaojenga barabara ndogo ndogo tu pale Songea mjini wanashindwa kulipwa kwa sababu tu pesa hizi zinaliwa na mafisadi wachache. Ndugu zangu, nasimama pale pale, tuendelee kufanya maamuzi magumu. Lakini ninapoelekea mwisho nizungumzie tena swala la uchaguzi. Kwa nini chama hatujaingia kwenye uchaguzi? Hilo naomba niliweke vizuri na Watanzania watuelewe. Mwaka 2019 mimi Songea mjini na vijana kadhaa tuliwekwa ndani, akiwemo makamu mwenyekiti wangu, alikuwa kijana mmoja anaitwa Madaraka na watu wengine, ndugu yangu Nditi ambaye amehamia ACT leo, kwa sababu tuliamua kupeleka vamshi pale kwenye ofisi ya manispaa kwa mkurugenzi kudai haki yetu. Sasa hivi ukitaka kwenye hii nchi, ukitaka ufungwe uende jela kama Lissu ambavyo yuko jela, dai haki ya nchi. Kesho asubuhi unaamkia magereza. Kwa hiyo hii nchi inawataka wapumbavu, haitaki watu wenye akili. Na ndio maana mnamuona Baba Levo leo anaenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma pale. Mtu mwenye akili timamu yuko pale ambaye ana mawazo mazuri, anaweza kuongoza nchi vizuri, anaondolewa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nchi wanaoweza kuingia nchi ni wapambe wanaoweza kusema hawa walioko madarakani ni watu wazuri sana. Hao ndio watakuwa watawala, watajenga magorofa, watatembelea magari mazuri, wataishi maisha mazuri. Ila wewe na mimi tutakao kukosoa hii serikali ni kushughulikiwa, kuchinjwa, kuuawa na kupigwa risasi. Sasa tuamue. Maamuzi yapo kwetu. Je, tuendelee kuwaachia nchi waendelee kula? Gesi inachimbwa pale Lindi, hatuna cha kufanya, lakini mtungi mmoja tunauziwa 25,000. Mtungi mdogo au 22,000. Wenzetu hapa Polepole amesema juzi Cuba mtungi wa gesi unauzwa shilingi 2,000. 2,000 za Tanzania, sio dola. 2,000 za Tanzania, sisi tunanunua 25,000. Hebu fikiria hii serikali haituhurumii hata kidogo.
Sasa baba asiyehurumia watoto wake, halafu sisi tuseme leo eti tuko kwenye serikali ambayo itatusaidia tupate maisha. Serikali ipi? Sisi ni marehemu tunaotembea. Na jambo la mwisho nizungumzie kuhusu habari ya uvuvi, lakini pia na hii uranium ya Namtumbo. Juzi wameenda kuingia mkataba kwenye hii uranium ya Namtumbo. Wameingia mikataba na hiyo mikataba haiwekwi public. Sisi ndio wenye hiyo mamlaka, lakini katiba ya Tanzania inasema hivi. Nimalize kwa kusema katiba ya Tanzania inasema mali za Tanzania, rasilimali zote za Tanzania ni za sisi wa Tanzania, na sisi ndio the boss. Sisi ndio tunaoenda kuvote, tunaoenda kumchagua rais, tunaoenda kumchagua mbunge, tunaoenda kumchagua diwani. Sisi ndio boss. Sasa baada yake kibao kimegeuka. Katiba inaposema mwananchi apewe mamlaka yote, wao wamegeuka, mamlaka yote wanayo wao, katiba wamekanyaga chini, na ndio maana wanasema katiba ni kakitabu tu, kakitabu tu, hakana umuhimu, hakana umuhimu, hakana msaada kwa Watanzania. Watanzania ni waombe sana tufanye maamuzi magumu ili kuliokoa taifa hili, na ili tupate uchaguzi ulio huru na haki, lazima tuchukue hatua ngumu. Bila kuchukua hatua ngumu hakuna uchaguzi kwenye nchi hii tena, na kwa tulipofikia hawako tayari kutuachia hii nchi. Jeshi liko na siasa, usalama wa taifa wameingizwa wanasiasa, hatuna msaada, hatuna mahali pa kulia. Walau kidogo tunapoweza kupona ni mahakamani kwa asilimia ndogo sana. Imebaki kuna watu wachache wamebaki na kahuruma fulani kidogo, lakini bado mihimili hii mitatu tunaisema, serikali, bunge na mahakama, hatuna mihimili mitatu ndani ya nchi hii, tuna muhimili mmoja. Lazima tusimame imara kuidai katiba huru, katiba itakayotufanya sisi Watanzania tuwe huru na kuzilinda rasilimali hizi za Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Twendeni tukafanye maamuzi magumu.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Mheshimiwa Aden Bahati Mayala. Tunashukuru na Watanzania wamekusikia. Naomba nimlete kwenu kwa kuhitimisha mazungumzo haya mwenyekiti au katibu wa kanda ya Kaskazini. Karibu Kaskazini. Mheshimiwa Apollo, Kaskazini wapo? Apollo?
Hello.
Yes, karibu katibu wa kanda ya Kaskazini kwa kuhitimisha mjadala huu.
Ya, asante na mimi kwa salamu za chama tulikuwa tumekubaliana na mwenyekiti kwamba kwa niaba ya kanda ya kaskazini, lakini kuna wakati alikuwa ameingia kwenye kesi, ni kama atakuwa yuko tayari na kwa muda nitaomba mwenyekiti azungumze kama amesharudi kutoka mahakamani, ili kama atakuwa bado basi ninaweza nikazungumza kwa kifupi yanayohusiana na kanda ya kaskazini.
Naam.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, ninaona atakuwa bado, basi mimi naomba nizungumze kwa kifupi baada ya kusikiliza mjadala mzima uliosema wenzetu. Ukijaribu kutazama haya yote mpaka amefikia hapa kama taifa kuzalisha mashujaa ndani ya nchi yetu sisi wenyewe, na tunapozungumzia leo ugumu na michango hii ya rasilimali na masuala ya uchaguzi, kupigania no reforms, yote kwa ujumla wake utakuwa na kimoja, ni mfumo wa kupata uongozi. Kwa sababu ukiangalia leo wenzetu ambao tumewaita mashujaa, hasa kuna wale ambao wametangulia mbele za haki na hata wale ambao bado wapo wanaishi wakiwa na ulemavu, wakiwa wamepitia madhila mbalimbali. Leo tunapozungumzia kuhusu kupigania mabadiliko ya kimfumo ya kiuchaguzi, ni kwa sababu ya jambo moja tu, ya mfumo mbovu wa namna gani tunavyopata viongozi, kwa sababu viongozi hawa ndio ambayo watapelekea matumizi mazuri ya rasilimali za taifa, ndio watakayetusababisha kwamba taifa hili Liishi kwa amani na liwe na haki, lakini kwa sababu ya misingi mibovu, ndio maana leo taifa tunaendelea kuzungumza habari ya umaskini, tunaendelea kuzungumza habari ya namna gani ya kupata viongozi wazuri, tunaendelea kuzungumza ambaye mwisho wa siku anauza rasilimali za nchi. Kama walivyosema wenzangu, leo hatuna rasilimali ambayo tunaweza tukajivunia kama nchi kwamba sasa hii tunaweza tukaisimamia ikatransform maisha ya Watanzania. Kwa hiyo msingi mkubwa ambao tunataka kusema hapa ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, na hii kama walivyosema wengine sio hoja ya Chadema, hii ni hoja ya Watanzania, kwa sababu leo tukienda katika hospitali zetu tukikosa huduma, sio mwanachadema peke yake, hata mwana CCM awe kafu awe Chauma awe ACT, hata kama hauna chama, mwisho wa siku tunayeathirika ni watu wote. Ndio maana tunasema tuna uhitaji mkubwa kwanza, kabla ya kuingia kufanya uchaguzi, ni lazima tujihakikishie kwamba mifumo yetu ya kiuchaguzi ni kweli inakwenda kutupa viongozi ambao tunawahitaji. Leo angalia, nenda kasome ibara ya 67 ibara ndogo ya 4 kwamba imeipa mamlaka tume uwezo wa kuengua mgombea yoyote, na matokeo yake katika historia ya chaguzi zetu tangu mwaka 95 hajawahi kuenguliwa, tume haijawahi kuengua mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Wagombea wanaoenguliwa siku zote ni wagombea ambao wanatoka vyama vya upinzani. Sasa tunataka kujiuliza, hivi kweli ni wagombea tu wa upinzani peke yake ndio hawajui kusoma na kuandika, au wagombea upinzani peke yao ndio kwamba hawajui kujaza fomu? Mwaka 2014 tulikuwa na wagombea ambao wengine ni madaktari, wengine ni walimu, walienguliwa wakaambiwa eti hawajui kusoma, lakini ni madaktari, ni walimu, wengine ni wanasheria. Kwa hiyo utaona kwamba kinachotokea ni namna gani kwamba sheria na kanuni zinaipa nguvu zaidi mamlaka na sio wananchi, wakati swala la uchaguzi linapaswa kuwa swala la wananchi kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kazi ya tume na mamlaka nyingine za kusimamia ni kuratibu tu kuwasimamia nchi aina gani ya kiongozi ambao wao wanamtaka. Hilo ndo jambo ambalo sisi kama wana Kaskazini tumeungana mkono na chama taifa, kwa sababu tunayopigania tunaamini kwamba yana faida sio tu kwa Kaskazini bali kwa taifa zima. Na niwaambie watu wa Kaskazini, kadiri muda unavyozidi kwenda, tutakuja na mpango na mkakati wa kuambia Kaskazini tunakwendaje siku ya tarehe 29 kwenda kuzuia, sio kususia, kwenda kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo muda na wakati wote tutawaambia kila hatua ambayo kwa sasa tunakwenda kuipiga kwanza. Lakini swala la pili kuhusiana na masuala ya mashujaa, wote mnafahamu Kaskazini imekuwa ni moja ya kanda ambayo imeathirika sana na kwa kutoa wapiganaji wengi ambao wamekuwa wakipigania haki. Wengi mtakumbuka Januari 5 mabomu ya Arusha ambayo yalipelekea vifo vya watu na vilema wengi ambao walipigwa mabomu, tena kwa chombo cha dola ambacho kinalipwa kwa kodi ya Watanzania. Jeshi la polisi linashirikiana na chama cha tawala kudhuru watu ambao wanapigania haki, wanapigania uhuru wao na haki yao ya kuandamana na kuzungumza juu ya hatima ya taifa lao. Kwa hiyo Januari 5 tulipoteza makamanda wetu wakiwepo akina Ali Mguna, akina Ismail Omari ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuipigania haki. Lakini kama haitoshi, wengi mnakumbuka mabomu ya Soweto. Wakati tunapigania na kuomboleza majonzi ya watu wenzetu, jeshi la polisi lilishiriki katika kuhakikisha kwamba linadhuru watu wetu. Na kama vile Mungu alivyo mkuu, lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba viongozi wetu wote wakuu watapotea. Wengi mnakumbuka wakati ule tunafanya mikutano, tulikuwa tunatumia gari ambalo lilikuwa lina jukwaa juu, na lile bomu lilivyorushwa, lengo lilikuwa litue pale juu jukwaani ambapo walikuwa wamekaa viongozi wetu wote wakuu wa chama kitaifa. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu, bomu lile lilipitiliza katika lile jukwaa na lilipelekea kuua baadhi ya makamanda wetu akiwepo Kamanda Judith ambaye bado tunamkumbuka sana. Kwa hiyo mtakumbuka mabomu ya Soweto. Lakini vile vile utawala huu utakumbuka, kwa mfano jimbo la Hai lililopo katika kanda ya kaskazini mkoa wa Kilimanjaro, chini ya utawala mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Sabaya, amekata, wako viongozi wetu makamanda wetu mpaka leo ni walemavu, wamekatwa masikio. Wengine kuna kamanda wetu mmoja alikamatwa na kupigiliwa misumari sehemu za miguuni. Wako wengine wamekatwa mkono, wamevunjwa miguu. Kuna kamanda mwingine Simon Moja kule Rundugai mpaka leo anaishi na risasi kiunoni na amekuwa mlemavu. Ni kwa sababu sio kwamba alikuwa anapigania shamba la familia yake, sio kwamba alikuwa anapigania mkate wa familia yake, ni kwa sababu aliamua katika kusimama katika haki na kupigania kwamba kuhakikisha kwamba kama taifa tunakuwa na haki na maendeleo na kuondoa uongozi huu ambao umekuwa ni dhalimu. Kwa hiyo katika kuelekea siku ya tarehe 7, sisi kama kanda ya kaskazini tumejipanga kuhakikisha kwamba historia hii haipotei, lakini sio swala la historia na kukumbuka tu. Tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunaiadhimisha na kuitendea haki siku hii ya tarehe 7. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho, ambapo pamoja na kuendelea kuwahamasisha wananchi wetu waendelee kuvaa rangi nyekundu kama ishara ya kukumbuka na ishara ya mapambano ya kupigania haki na kukumbuka mashujaa wetu, na sisi kama kanda kaskazini tutatoa mwelekeo na namna gani siku ya tarehe 7 tutakwenda kuitekeleza. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho tutatoa utaratibu jinsi gani ambapo pia tutakwenda kutekeleza au kuadhimisha siku ya tarehe 7. Kwa hiyo nitaomba wanakaskazini wote, lakini pia na Watanzania wengine wote tuungane na tuunge mkono tunapoendelea kupigania haki, kwa sababu safari hii ya mapambano bado haijafika mwisho. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mayala pale, swala la ukombozi katika nchi hii liko katika mikononi mwetu. Hata tokea mtu kutoka mbinguni au sehemu yoyote kutupigania haki yetu. Ni sisi Watanzania wenyewe tukiamua hata leo mabadiliko yapatikanike, mabadiliko yataweza kupatikana. Kwa hiyo nitoe wito na niwaombe Watanzania wote naendelee kutuunga mkono, hasa tunapopigania hizi no reforms no election, ni kwa sababu ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Twende tukapate viongozi ambao wataepuka kwamba kuzalisha mashujaa wengine ambao watamwaga damu kwa sababu ya taifa hili. Twende tukaepuke, tukazaa, tusiendelee kutengeneza maskini wengine wa Tanzania ambapo hatuna sababu, kwa sababu tumejaliwa kila aina rasilimali, tuna ardhi ya kutosha, tuna vyanzo vingi vya maji vya kutosha, tuna madini, tuna mbuga za wanyama, lakini tumefika hapa sio kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu ya aina ya viongozi ambao mwisho wa siku ndio wanatufikisha hapa. Kwa hiyo mimi kufikia hapo ni washukuru sana Watanzania wote ambao wametusikiliza na wanakaskazini, niwaambie kwamba kama chama tuko imara na tunajipanga kuhakikisha kwamba tarehe 29 sio tu tunasusa bali hakutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kama mwenyekiti atakuwa amerudi basi anaweza pia akatoa akazungumza kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Kufikia hapo mimi nimefikia mwisho, niwashukuru sana.
Mnanisikia? Apollo?
Ya, unasikika mkurugenzi, unasikika.
Haya, haya. Haya, asante. Naona nimepata changamoto hapo ya kimtandao, Lakini kwa kuhitimisha, naomba ni washukuru sana Watanzania, viongozi, wanachama, waandishi wa habari ambao mlikuwepo na sisi kwenye sesheni hii yetu ya pili ya Baraza la Kidijitali. Naamini kwamba mmewasikiliza wenyeviti na makatibu wa kanda zote 10 isipokuwa kanda ya kati na kanda ya Pwani. Tumewakosa leo, nafikiri watakuwa kuna changamoto watakuwa wamepitia. Lakini pia nipende kutoa salamu za viongozi wetu wakuu. Walifurahia hili jambo la baraza la kidijitali na wengi walitamani kushiriki, lakini kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao walishindwa kuwepo na sisi hapa, lakini tuna baraka zao zote. Lakini jambo Dr. Slaa umetoa wito kwa chama kuhimiza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiweze kufanya mikakati ya kuimarisha Chadema Family, na hilo limepokelewa na litaingia kwenye mfumo wa secretariat na mwisho. Lakini pia nipende kuwakumbusha makatibu wa kanda, jana Mheshimiwa Katibu Mkuu alitoa waraka kuhusiana na mwelekeo wetu wa kuelekea siku ya Mashujaa, na anaomba muendelee kuupitia, lakini kufanyia kazi mpaka tutakapofikia kilele cha siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu. Niwaombe Watanzania wote tuendelee kuvaa rangi nyekundu kuanzia hivi sasa mpaka tutakapofikia kilele cha tarehe 7 mwezi wa 9 25. Lakini pia naomba niwakumbushe kuwa tarehe 12 mwezi wa 9 kutakuwa kesi ya mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu imeitwa Mahakama Kuu kuanzia saa 2 asubuhi. Hivyo nitoe wito kwa wanachama, wafuasi, wapenda chama, lakini pia watu wote ambao wanapenda kushuhudia haki ikitendeka wafike mahakamani ili kushuhudia kesi hii. Sisi kama Chadema tumeamua hatutakaa kimya na tutatafuta kila namna ya kupaza sauti ili kuweza kuambia Watanzania juu ya udhalimu huu, juu ya uchafuzi huu unaoenda kufanyika 2025 tarehe 29 Oktoba. Kwa kuhitimisha, ni washukuru wote mlio